Yes, karibu sana kupitia Msela TV, tunakupa kila unachostahili ndani ya muda mwafaka kabisa. Habari ambayo imetufikia hivi punde ni Mwamposa ameweza kuachiwa na polisi kwa dhamana. Jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro limewaachia kwa dhamana watu wanane akiwemo Boniface Mwamposa wa kanisa la Inuka Uangaze wanaotumiwa kuendesha kongamano lililosababisha vifo vya watu 20 Moshi. Wameweza kuachiwa hivi leo, Mwamposa akiwa ndo ambaye alikuwa anatafutwa na polisi na aliweza kukamatwa na kuweza kufikishwa katika kituo cha polisi, lakini jeshi la polisi mkoani humo limeweza kuachia kwa dhamana watu wanane akiwemo Boniface Mwamposa wa kanisa hilo la Inuka Uangaze wanaotumiwa kwa kuendesha kongamano lililosababisha vifo vya watu hao 20 Moshi. Ilikuwa ni wiki hii hapa ambapo tukio hilo liliweza kutokea na lilizua tafaruku kubwa sana, ikiwemo Watanzania wengi kuweza kuwaza imekuwaje hadi ikafikia hiyo. Ilikuwa ni Moshi, watu 20 walivyoweza kufariki katika kongamano la mchungaji Mwamposa, ambapo walifariki katika ibada ya mahubiri wakati wa harakati za kukanyaga mafuta ya upako kwenye kongamano la mhubiri hilo almaarufu Bulldozer katika viwanja vya Majengo manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro. Hicho ndicho ambacho kiliweza kutokea na hicho ndicho ambacho kimeweza kutokea hivi leo pale ambapo wameweza kumwachia kwa dhamana. Karibu na tuendelee kuwa pamoja kupitia hapa hapa kupitia YouTube channel yetu. Asante na karibu.